Kuna mama moja alikuja kwangu amevaa buibui, nikasema Gai, umenitumia Muislamu nimuombe. Akaniambia mimi si Muislamu Bishop, mimi am a Christian, lakini sasa vile nimekonda ninaona aibu kwa sababu nikikutana na watu wenye wananijua wananiuliza maswali mpaka nashindwa kuwajibu. Naona nivae nguo za Waislamu ndio watu waache kuniuliza maswali na nifunike hizi maalama ambazo watu wananiangalia wananiambia oh, kana kwamba nitakufa, lakini nimesikia Mungu wako anaweza kuniponya. Nimekuja kwako, I am not a Muslim, I am a Christian. Kamwambia toa hizo nguo, akazitoa, nikaona. Nikamwambia do you want to live or you want to die? Akaniambia Bishop, I want to live. Nikamwambia weka hiyo buibui chini. Alikuwa na nguo ingine ndani ya nguo mikono mifupi, nikamwekelea mikono, tukaomba. Leo hii yuko hapa katikati yetu na hauwezi ukatambua kuna Mungu mwenye uwezo, kuna Mungu mwenye uwezo, kuna Mungu mwenye nguvu. Anatoa mtu kwa kaburi, anamketisha na wafalme. Kuna watu wanaigiza maisha yao kwa sababu ya shida, kwa sababu ya kuongewa na watu, mpaka huwezi ukatokelezea kwa barabara. Huyu Mungu aliyeponya Naamani ukoma, taifanya ngozi yako itakuwa kama ya mtoto mdogo. Naye maandiko yanasema Samsoni akaomba Mungu akamwambia, mara hii Mungu nipatie nguvu, nirudishie hizo nguvu, nirudishie hizo nguvu, na wewe ukinirudishia, I will revenge for what these guys have done to my eyes and I will die with them. Usiombe maombi kama ya Samsoni. Mwambie Bwana Yesu, nataka ni revenge watu hawa wajue umenibariki, na sitakufa na wao, nitaishi nikitangaza matendo yako. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nipe hizo nguvu zako, nipe hiyo neema yako, hicho kibali chako. Inapoondoka nyumba hii, niende na hizo nguvu, niende na hiyo kibali, niende na hiyo neema, na huko ninakoenda nikaone mkono wako, nipate kuishi. Sitakufa, nitaishi, nitangaze matendo yako. Mungu akamwambia unataka nguvu? Akamwambia ndio nataka nguvu. Akamwambia chukua ndizo hizo. Akatoka kusiaga ngano, akauliza kale ka kijana, zile nguzo zimeshikilia nyumba hii ziko wapi? Leo naenda kuomba Mungu, na already nimekwisha kumuomba. Kile kinafungua maisha yako, na lile jiwe litapiga adui zako wote kama mtu mmoja. Today you're gonna locate that rock. You're gonna locate that stronghold. You're gonna locate that stone. That stone is called Jesus. He's the cornerstone. His name is Jesus. His name is Jesus. His name is Jesus. Wale watu mnatafuta funguo za maisha, Yesu ndiye funguo ya maisha. Wale watu mnatafuta suluhisho la hiyo shida, Yesu ndiye suluhisho. Akauliza kale ka kijana, ni nguzo gani ambayo nikipiga hii nyumba yote itabomoka? Kale ka kijana kakamwambia ndio hii. Leo utajua kile kimekuwa kikikula maisha yako. Inua mikono yako, sema kila madhabahu iliyojengwa kuroga maisha yangu na kuroga kazi yangu na watoto wangu, leo katika jina la Yesu, I pray for my destiny. Kila madhabahu ya mila na tamaduni, madhabahu ya mashamba ya mchanga, madhabahu ya anga, ya baharini, leo naibomoa, naiharibu, naichoma na moto. Somebody say fire! Fire!